Future is now.
Kinachoendelea Twitter kwenye akaunti ya Davido ni mashambulizi kati ya mashabiki wa WIZ KID na Davido mwenyewe amekuwa akiyajibu. Sasa hii ni baada ya jana kuhusiana na story niliyokuwekea baada ya Davido kutangaza kuwa kuna ngoma yake inakuja akiwa ameshirikiana na NickiMinaj, female rapper ambaye tunafahamu uwezo wake na mashabiki alionao duniani kote, au vipi? Sasa kitendo hiki cha Davido kuonekana kama anaipromote sana hii collab kimefanya mashabiki wa WIZ KID waanze kumshambulia. Inaonekana kama Davido amepagawa sana baada tu ya kufanya wimbo na NickiMinaj, na wengine wanaanza kusema ingekuwa ni WIZ KID basi angekuwa haleti haya mambo, pengine NickiMinaj angekuwa na posti zaidi kuliko wewe ambavyo unafanya. Anachokifanya Davido wao wanakiona kama ni kuleta shobo fulani ama ulimbukeni, kuonekana kwamba anaipromote sana hii collab, ilitakiwa NickiMinaj ndo aipromote na nini, na wao wanasema ingekuwa ni WIZ KID basi asingekuwa anafanya hivi kama ambavyo Davido anafanya. Yeye angekausha tu alafu NickiMinaj ndo angekuwa na post sana kuhusiana na hii collab, au vipi? Sasa hili limemkata sana Davido na ameshindwa kuvumilia, amekuwa akijibizana na hawa mashabiki wa WIZ KID Twitter. Kuna hii moja huyu shabiki alimwandikia, if it was WIZ KID, NickiMinaj would be the one tweeting and hyping the song, not the other way around. OBO should calm down a bit. There are levels to do this ish. Akimaanisha kwamba kama angelikuwa ni WIZ KID basi sasa hivi NickiMinaj ndo mtu ambaye angekuwa anaipost na kutweet sana kuhusiana na hii ngoma na si vinginevyo. Davido, tulia kidogo, kuna hadhi fulani ya kufanya vitu kama hivi. Unaona, akimaanisha kwamba Davido ni kama amepagawa sana na hii collab. Anaona kama ni miujiza ama maajabu kwa haya maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakimwambia yeye kufanya ngoma na NickiMinaj. Sasa Davido ameshindwa kuvumilia hili, akaamua kumjibu ushabiki. Alichokifanya, amechukua hiyo comment yake akaijibu kwa kuandika, yo, I love WIZ KID but your WIZ KID fans can two times. Unaona? Yeah, so hilo ni tusi ambalo Davido anamtukana huyu shabiki wa WIZ KID baada ya kuchukizwa na hili ambalo ameliandika. Sasa baada ya kuwa mashambulizi haya yamezidi huku Twitter, kuna mashabiki wengine wakaona kama Davido hapaswi kujibishana na hawa watu. Unaona, wapo ambao wakaanza kumshauri. Kwa mfano huyu anaitwa Gustavo ameandika, Obio, you don't big pass this unnecessary drama, ignore this nonsense. Unaona, so ni kama anamwambia Davido kwamba hauwezi ukashindana na hawa watu na haya madrama ya nini, hebu achana nao. Davido akaja kumjibu shabiki ambaye anampa ushauri, I'm not leaving Twitter for anybody, lol, kwa maana laughing out loud, akimaanisha kwamba haondoki Twitter kwa ajili ya mtu yoyote yule. So hawa wanaojifanya wanamtukana basi atakoma nao hivyo hivyo. Utakumbuka kwamba kulikuwa kuna utofauti ambao upo kati ya WIZ KID na Davido, ingawa tofauti zao zilimalizika mpaka kuna time waliweza kushare stage na hii ikafanya pengine mashabiki nao waamini kwamba amani ipo kati ya Davido na WIZ KID, na wamekuwa wakionyesha hiyo hata social media, au vipi? Lakini bado mashabiki wa WIZ KID hawataki kukubali hivi hivi. That's why wao wanaendelea kumchukulia Davido kama mpinzani wao, ndio maana unakuta wanamwataki ama kumshambulia kwa vitu kama hivi.
Mimi kwanza nimependa jibu la Davido kwamba anampenda Wiz. Umeona eh? Yeye nadhani kwa upande wake kwanza hapendi kuona wakiwa hawaelewani au kukiwa kuna beef kati yao wawili, japo utagundua mashabiki wao wamekuwa nadhani ni chanzo kikubwa sana cha pengine kutengeneza beef kati ya msanii na msanii. Nafahamu kwamba inawezekana msanii akawa na beef na msanii mwenzake kwa sababu zao wenyewe, lakini pia naona kabisa sometime mashabiki hutengeneza beef kati ya msanii na msanii mwingine. So ambacho nakiona hapa kwanza kwa mashabiki wa WIZ KID ni kwamba naona kabisa ni ile pengine hawajapenda kuona kolabo ya Davido na NickiMinaj. Yaani kwa upande wao kwao kama vile imekuwa ni habari mbaya, imewauma yani, unaona. Kwa hiyo habari mbaya kwa shabiki wa WIZ KID ni kumshambulia Davido, kuona kwamba kwa nini una shobo, unajipendekeza. Ingekuwa ni WIZ KID yeye asingeposti na kuzungumza sana. Kwa hiyo ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Davido ni kama vile ana shobo fulani. Unakumbuka kipindi kuna ngoma kati ya Chris Brown na Davido. Tumeona Davido alikuwa ni mtu ambaye si wa kuposti sana, labda kuandika macaption sana au nini. Yaani kama vile ile collab hakuichukulia, yani kuonyesha kwamba pengine amekuwa na ameshangaa sana au kupagawa. Umeona?
So kwa hii nadhani yeye mwenyewe kama msanii ameona kuna kitu kipo, na of course sio kitu kidogo sana kufanya collab na Nicki Minaj. Kwa mtu kama Davido kuna haja umeona ya kuposti, kuna haja ya kuandika, kwa sababu ukiangalia nani mkubwa kati ya Nicki na Davido utafahamu ni Nicki Minaj ni mkubwa, umeona amemtangulia kwenye muziki, amemzidi kwa vitu vingi sana na ni msanii mkubwa duniani. Kwa hiyo kwa msanii kama Davido kufurahia kuposti sio kitu kibaya kwa msanii kuposti collab na msanii mwenzako, kwa sababu tunasemaga siku zote moja kati ya kitu ambacho hufanya msanii pengine kuzidi kukua zaidi ni collab kubwa za kimataifa sana sana pia, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi collab zikiwatoa na kuwapeleka mbali. Mfano Diamond na Davido Number 1 Remix ndio collab ambayo ilimpa ukubwa sana Mondi kufahamika, umeona Afrika nzima. Kwa hiyo collab kwa msanii inamfanya asogee mbele. Kwa hiyo kwake yeye collab yake na Nicki Minaj kiukweli sio kitu kidogo. Kwa hiyo hata kiposti na kuizungumza sio kitu kibaya. Kwa hiyo ambacho kinawauma mashabiki wa WizKid ni chuki tu. Yeah.
Alafu sasa unashangaa kwamba mashabiki ndo wanakuwa na hivi vitu, ila wao kwa maana Davido na WizKid ni watu ambao wako fresh na wamekuwa wakisapotiana sana sana, na hii support imeonekana vile vile kwa wasanii wengine. Utakumbuka hata kipindi Burna Boy ambapo alikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, mastaa wote, wasanii wote wakubwa wa Nigeria walishow love kumposti na kumtakia kila laheri ashinde na nini. So wao kama wasanii unaona kabisa wanaendelea kumaintain ile love, lakini bado ni ngumu kwa mashabiki kuweza kuwa sawa, yani kuridhika kabisa kuona kwamba Davido nao wakaacha kumchukia, especially mashabiki wa WizKid ambao ni kama wapinzani wake. So mimi naelewa zile hisia ama feeling za mashabiki ambao pengine walitamani kuona hii collab inaenda kwa WizKid sio kwa Davido. Unaona? So kwa Davido kuipata ni kama imekuwa mwiba sana kwao, na wanakereka sana pale ambapo Davido anaonekana kwamba anaiposti, anaizungumza sana. Na unakumbuka jana nilisema hapa kwamba Davido baada ya kuposti akaandika kwenye caption kwamba I love you Nicki Minaj, thank you. Unaona, ni kama anamshukuru Nicki Minaj kwa kuweza kukubali kushiriki kwenye hii ngoma yake. Of course wengi tunaelewa kwamba huu utakuwa ni wimbo mkubwa sana ukizingatia uwezo wa Davido, amekuwa ni mzuri sana kwenye kutengeneza hits back to back, lakini Nicki Minaj vile vile wengi tunafahamu ukubwa wake. Kwa hiyo kuweza kushirikishwa kwenye hii project naamini kwamba itakuwa ni nafasi nyingine kwa Davido kuja na ngoma nyingine kali. Unafahamu Blow My Mind ni wimbo ambao katika kolabo zake za mwisho mwisho ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Na yeye Davido umeona sasa hivi yupo karibu sana na watu wa nje ya Afrika, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alifululiza kutengeneza ngoma za kwake tu yeye mwenyewe na akaweza kutusua hivyo hivyo zikafika mbali. So sasa hivi amededicate sana muda wake katika kufanya kolabo na watu ambao sio wasanii kutoka Afrika, wa nje ya Afrika, sasa Marekani. Tumeona Nicki Minaj, lakini Chris Brown Blow My Mind, bonge moja la ngoma. Na wiki iliyopita ametoka kuachia wimbo ambao unaitwa DNG, amefanya na Summer Walker, miongoni mwa wasanii ambao of course ni wazuri sana. Amechukua tuzo za BET msimu uliopita akishinda kama msanii bora kuchipukia. Unaona? So nadhani haya mafanikio ama hizi movement za Davido zinawakera sana mashabiki wa WizKid. Na kama unapenda kutumia Twitter, najua ni ngumu sana kwa Davido kujibishana na watu wa Instagram. Sana sana Twitter ndio kunakuwa kuna hii mijadala mikubwa sana ambayo inazuka na wasanii waga waoni noma kujibu. Na Davido mwenyewe anaonyesha kabisa ni mtu ambaye hahofii pengine brand yake kubwa kuonekana anabishana hawa watu ambao ni mashabiki tu. Ameamua tu kuwajibu kwa sababu amekereka. Unaona, anaona kama like wamefika kwenye limit ambayo hawezi yeye mwenyewe kuvumilia.
Sawa, unasema ni ngumu kwa yeye, tumeona ameshindwa kuvumilia. Labda ningependa kujua kitu kimoja. Unafikiri ni sahihi yeye kuwajibu mashabiki ambao wanamshambulia?
Inaweza isiwe sahihi sana, lakini inategemeana na kipi ambacho anakijibu, au sio? Ingekuwa labda anajibu maisha yake binafsi, anabishana na mashabiki kuhusu maisha yake binafsi, ingekuwa it makes sense. Lakini anabishana na mashabiki kuhusiana na career yake, muziki wake ambao yeye ndo kama amededicate maisha yake hapo. So unavomgusa na kukidhihaki ama kukichukulia poa kitu ambacho anakifanya, unaweza ukapata picha kwamba yeye mwenyewe inafanya ajisikie vibaya sana. That's why ameweza kuwajibu. So kwangu mimi sidhani kama kuna ubaya. Nadhani ni sahihi tu, as long as hajavuka mipaka ya kusema na yataki brand ya mtu mwingine, kwa maana ya kwamba hawa mashabiki wasije wakamletea matatizo akajikuta na muattack WizKid. Unaona, hiyo itakuwa ni mbaya zaidi. Lakini kwa hiki ambacho hata yeye mwenyewe umeona anakiandika, Anawatarget ama kuwalenga mashabiki wa WizKid, na ameweka pale mwanzoni kabisa kwamba I love WizKid, kwamba nampenda WizKid, lakini nyinyi mashabiki zake ndo kama mnafika kwenye point ambayo mimi siitaki. So kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya, au vipi? Anyway, unaweza ukajionea haya yote ukitembelea akaunti ya Davido kama unataka kuona mjadala mzito ambao unaendelea huko, na sio mjadala, ni mashambulizi kati ya Davido na mashabiki wa WizKid, na wao wamekuwa hawataki kumpa chance yoyote ile.
Hapa nina habari njema. Mwanangu Sandungu ana kolabu kubwa sana. Nategemea kuona akitangaza nione mtaipokeaje mashabiki huko mtaani.
Sasa jina lenyewe Sandungo, sijui collab itakuwaje. Anyway, share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.